Leo mtazamaji, tunaangazia jinsi wanafunzi wa shule ya msingi ya Musoma kutoka kijiji cha Uhunda eneo la Budalangi kaunti ya Busia wanahatarisha maisha yao kujiendesha kwenye mtumbwi wenyewe ili kufika shuleni kwa kuwa shule yao imefurika. Imemlazimu mwalimu mkuu kuhamia shuleni, nayo shule jirani ya upili ikiwa imezama kabisa na kufungwa. Willy Lusige na masaibu ya mafuriko Budalangi.
Mtu hujikuna unapofikia mkono, ila masaibu wanayopitia wanafunzi wa shule ya msingi ya Musoma katika eneo lililoathiriwa na mafuriko la Budalangi ni masaibu yanayotaka moyo, kwa kuwa kila siku ni kuhatarisha maisha kwao ili kukidhi kiu ya masomo. Licha ya kuwa ni shule nyingi zimefurika hapa, niliamua kuanza safari kuitafuta shule ya Musoma, safari ikiwa ndefu na kunihitaji kutembea kwenye mafuriko kwa zaidi ya kilomita 5. Nikapita kambi za wakimbizi wa mafuriko, mwishowe nikafika katika kijiji cha Uhunda. Hapa ndipo mafuriko yamekata kabisa njia za mawasiliano na shule hiyo.
Chanzo cha kwanza cha mafuriko ambao tunashuhudia sasa ni backflow ya Lake Victoria. Ya pili ni backflow kutoka River Nzoia ambayo imeaffect hizi sehemu za Bunyala South. Nyingine kwamba kuna excessive water kutoka kwa Mto Yala.
Hapa inakubidi kutumia mtumbwi kuifikia shule hiyo. Ufuoni pamejaa wanafunzi wachanga bila ya mtu mzima yoyote kuwaongoza. Wengi wa wazazi wao wamekwenda kuvua na mama zao wamebakia katika kambi za wakimbizi. Wanafunzi hawa wachanga kuanzia darasa la kwanza wanajipanga wenyewe na kuabiri mitumbwi miwili wanayoitumia kama daraja kila siku tangu kufurika.
Watuletea boti, lakini boti ni kidogo sana, boti moja haitoshi, tuko wengi, huwa tunasaidia watoto, tunaweka ndani na wanapita.
Mmoja wao aliye na nguvu kidogo huchukua jukumu la kuendesha mtumbwi. Kutokana na wingi wa wanafunzi na uzito, tunakwenda kwa neema za Mwenyezi Mungu. Njiani tunaiona shule ya upili ya Musoma iliyofungwa baada ya kufunikwa kabisa na mafuriko.
Hii maji ya tatu ndio uingie shuleni, sababu wengi wanapitia kwa maji mara tatu kutoka mahali wanaanzia.
Baada ya kutapatapa katika maji haya ya kutisha, tunafika shuleni. Wanafunzi wawili wanajitolea kurejesha mtumbwi upande wa pili ili wenzao waweze kuvuka. Haya ndo masaibu wanayopitia wanafunzi hawa kila siku kuwahi shuleni. Kwa miezi sasa imekuwa mazoea, wasiogope.
Kuja shule ni ngumu, hawakuji kwa saa, mahali pa kwenda choo, walimu nao hufika na hizo changamoto, au hufika tu kwa shule, ingawa watoto wanaopata ni wachache.
Shuleni asilimia kubwa imefurika, ikiwemo hata eneo la gwaride. Shule hii ina wanafunzi zaidi ya 600. Mwalimu mkuu imembidi kuhamia katika chumba kimoja cha shule hiyo na kukigeuza malazi.
Naona vile madarasa pia inaendelea kupungua, kwa sababu upande mmoja haya madarasa hayawezi kutumiwa.
Mwalimu mkuu ananifahamisha kuwa changamoto kubwa hapa si mafuriko ila ukosefu wa chakula, hamna vyoo vya kuelea na umeme hapa ni ndoto.
Moto umekatika hapa kwa karibu sasa miaka kutoka 2019, huwa hatuna power ya kutumia katika kusoma mambo ya digital learning. Watoto pia wamepungua sababu wengi watoto 200 na wazazi wao walipungua kutoka hapa mwaka uliopita.
Juhudi zake za kupata mdhamini hata wa kuwapa msaada wa umeme wa sola zimesalia kuwa ndoto, viongozi wakifumbia macho shule hii.
Wangetusaidia na chakula ya watoto, lunch, watoto wakule hapa na wakae wasome, inawezekana, ili waende tu nyumbani jioni na warudi tu asubuhi.
Kwake shule hii haiwezi kuhamishwa kutokana na kuwa ndio hufaa wakazi wa hapa, ila pana njia mbadala za kuleta suluhu la kudumu.
Toilets nayo watuletee mobile toilets, itasaidia kwa sababu saa hii hawezi kuchimba hapa hii ground.
Nimesomea hapa na nilipata alama 366, na changamoto ambayo ninayo kwa sasa ni school fees.
Wazazi wakiitaka serikali kuwajengea wanafunzi daraja la kuelea kama njia pekee ya kuepusha wanafunzi hawa na masaibu, ila kwa sasa yaonekana wanafunzi hawa itawabidi kuendelea na mazoea yao wakitarajia ipo siku maombi yao yatajibiwa. Huku wanafunzi katika shule mbalimbali wakipitia changamoto katika shule ya msingi ya Musoma, wanafunzi hawa wanahitaji dau kuweza kuvuka na kuweza kufika shuleni, shughuli ambayo wenyewe hujiendesha. Willy Lusige, KTN News, Musoma, Budalangi katika kaunti ya Busia.
Naam, kuna wakati nilidhania kwamba mafuriko yaliweza kudhibitiwa katika eneo hilo la Budalangi. Tunatumai kwamba